Imejaa na imani nyingi, nyingine za halali, nyingine haramu. Inachanganya sana, lakini ndo hivyo. Licha ya yote, yupo Mungu wa kweli. Yupo Mungu wa kweli, muda wote yu hai. Amefanya mimi na wewe na vyote
Subiri kidogo hapa.
Nini tena?
Ngoja nipunguze maji kidogo hapa.
We naye bwana.
viwepo. Nguvu zake, uwezo wake, hakika hauelezeki. Yeye anajua hata kesho nini kitatokea.
Ndiyo mkuu. Tumekaribia kufika, tupo tu hapa karibia na barabara. Niko naye. Ndiyo, haina shida. Sawa bosi, tumemaliza.
Hindo business, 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 biggest now. This corner. Business, business, oh. Business, business, business.
Umemaliza?
Niko sawa.
Sijui nimeng'atwa nini.
Subiri, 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 subiri. Subiri, nyoka huyu. Kwa nyoka huyu, subiri.
Ai, ye.
Itakuwa nyoka huyu.
Mungu wangu, mguu unaniuma.
Subiri, subiri, nipige simu wa kuchukua.
Sasa unaenda wapi? Unaniachaje?
Natafuta gari, ni wewe, subiri tu hapa. Nakuja.
Ayo.
Halo.
Oh my God.
Tatizo. Mbona nyoka huku bwana?
Oh.
Mamdogo. Shida nini mamdogo?
Si nimeng'atwa na nyoka, yani mguu unanikupa kazi. Ayo.
Pole.
Ayo.
Pole.
Ayo.
Pole mdogo.
Ah.
Pole basi.
Jamani naumia, yani mguu.
Pole
Usishike.
Basi taratibu.
Ay. Ah. Ay. Oh, yo. Oh.
Ulikuwa unasemaje?
Kwa nini hupendi kunielewa ba mdogo? Nilikukanya mara ngapi juu ya yule mwanamke?
Nikuelewe nini?
Mara zote nimekuwa nimekukanya kuhusu yule mwanamke, lakini hukutaka kabisa kunisikia. Na nikakwambia kabisa yule si mwanamke, bali amekuja kukupeleleza, lakini hukunisikia. Umeona kilichokuwa kinaenda kutokea? Ungekuwa wapi sasa hivi?
Kila kitu kina matatizo yake na kila kitu kina mwelekeo. Japokuwa ishatokea, isituyaache mamangu. Kwani
Sio uyaache, wewe ungeenda polisi hiyo kesi ya mauaji. Unajua unapokuwa kule. Ungetoka wewe? Kwani unakuwa sio msikivu baba yangu? Nikwambie mara ngapi?
Ila ni kweli unachokiongea sawa.
Na vipi kuhusu chama chenu?
Chama?
Najua kila kitu kuhusu wewe ba mdogo. Kendrick mume wangu ameshaniambia kila kitu. Na kwa sasa yeye hayupo tena kwenye hicho chama. Umekuwa ukiteketeza wanawake uliokuwa ukiwaoa bila kujua sababu wanawake wanakufa. Na kuuliza ba mdogo, mbona vifo vya ghafla vimezidi? Lakini ulikuwa ukiniluka tu. Sasa nimeshaujua ukweli. Kwa nini lakini umeshindwa kunipa majibu yaliyokuwa sahihi? Shida nini? Walikukosea nini wale wanawake?
Umemwaga damu za watu wasiokuwa na hatia babangu. Kwa nini uliamua kujiingiza kwenye michezo michafu kama hiyo?
Mume kunitusi ndio?
Sio kwamba nakutusi. Yote tisa umeniforce mimi kuolewa ili nikatolewe kafara kama ulivyokuwa ukiwatoa wanawake wengine. Kumbe roho yako ngumu sio kwa wale wanawake tu, bali hata kwa mimi binti yako. Umenilea toka nikiwa mdogo mpaka nimekuwa hivi. Huo ndio ukweli. Kwani ushindwa kutafuta mali kama wanaume wengine wanavyotafuta? Kwani matajiri wote wao wanafanya hivyo kazi yao kumwaga damu za watu? Umeoa watu wangapi babangu? Kwani umekuwa na roho ya kikatili? Nimekuamini toka mdogo babangu, naishi na wewe. Upendo wangu kwako ndio umenifanya nifanye lote hili nililofanya siku ya leo.
Kuna wakati mwingine unatakiwa kujua matatizo. Basi nishatokea, ninafanyaje sasa mwanangu?
Haya sio matatizo. Huo ni uzembe wa kufikiria na ni uvivu wa kufanya kazi. Ndio.
Kwa maana nitusi babako, si ndio?
Sio kwamba nakutusi ba mdogo. Kwani ulishindwa kutafuta njia nyingine ya kutafuta mali? Kwani unataka kuniambia tajiri wote ni watu wote wanafanya vitu kama hivyo? Umeua watu wangapi? Mpaka kufikia hatua ile leo naongea ba mdogo. Sio kwamba nilikuwa sijui upuuzi uliokuwa ukiufanya. Nataka nikuhakikishe kwamba mimi nilikuwa najua kila kitu toka mwanzo, ila sikutaka kukuambia.
Henrik.
Yo, yo, yo. Yeah, yeah, yeah.
Ah, baba mkwe. Yaani wewe ndio kama wale kina Samsoni, si ndio baba mkwe? Yaani wewe ni wa kutoa siri zako kwa mke wako.
Baba mkwe, hivi vitabu vya kuletwa na wazungu vinawachanganya. Wewe toka lini ukawa msomi wa vitabu?
Eh? Kwa maana hujui kwamba Samsoni alitoa siri zake kwa Delila, si ndio? Aka mbele ya maadui zake wote wakaanza kumfuatilia. Ndio maana yake wewe umemwambia yote mke wako. Unamaanisha nini? Unajua kuna muda mwingine mwanamume gani usiyekuwa na kaba wewe? Eh? Mwanamume una kifua. Mambo gani umeyafanya sasa baba mkwe? Eh? Yaani wewe
Sikilize baba mkwe. Isije kuoa kwako ikawa tabu kwangu. Ikafika mahala sasa unataka kunichanganya.
Maana yangu ulichokifanya sio sahihi. Umetoa siri zote kumpatia mke wako. Sasa matokeo yake nini?
Mimi nina akili sana. Kupitia ujinga wangu huo huo ndivyo navyoishi.
Mtukufu Malkia, nimekuletea damu.
Damu ya nani?
Kuna mtu nimekutana naye amegongwa nyoka.
Haujui kwamba hii ni sumu?
Ni kweli Malkia, lakini muone na kufaa.
Tunahitaji damu ya mtu aliyejikwaa kwa bahati mbaya, au amejikata na kisu, au amepata ajali. Hiki nini?
Baada ya kuniambia umepungukiwa, nikaona hata hii ingekufaa pia.
Hiyo haitufai, hii ni sumu.
Sawa Malkia.
Naomba upotee na chungu chako.
Mungu ni Mmoja, hakuna mwingine, yeye ndiye mkuu wa yote, anaweza kukufanya fanya chochote si chochote. Yeye ndiye mkuu wa yote. Oh. Yeye ndo Mungu wa yote, wanyama, binadamu. Yeye ndo Mungu alo hai. Oh, eh. Yeye ndo Mungu wa miungu.
Mr. Freddy.
Ah. Yes mkuu.
Na hapa tena vipi?
Ya Mungu mengi mkuu.
Yapi tena?
Ah. Bwana mke wangu kagongwa na nyoka leo. Na hapo unaponiona tumeshamkimbiza hospitali. Sasa nikaona bora apate kwanza huduma kule hospitali, wakati mimi huku nyumbani naandaa hizi dawa ili akifika nyumbani nimwekee na hizi dawa pale, kwa sababu najua dawa za hospitali ni taratibu, lakini akisharudi nyumbani nitamwekea ili kutoa sumu yote pale mguuni.
Ah, pole sana.
Ah, asante bosi.
Bana mimi nilikuwa maeneo haya.
Ah.
Kuna vitu nilikuwa naangalia.
Okay. Ah, ndio hivyo bosi.
Ah, haya majani ndio yanamtibu mtu aliyogongwa nyoka?
Ndio mkuu. Yaani haya yanasaidia kunyonya sumu kwa haraka sana. Naamini hospitali atatibiwa, lakini akirudi nyumbani nitamtengenezea ili kumwekea pale alipogongwa ili kutoa sumu kwa haraka sana awe salama.
Ah, basi ngoja nikuache. Au ndo kabisa umekamilisha?
Hapa nimekamilisha, ndo namalizia malizia.
Tunaweza tukaongozana au bado?
Hapana, bado nimemalizia malizia.
Basi sawa.
Lakini unajua nini mkuu? Kuna jambo linanitatiza.
Jambo gani?
Mr. Kendrick katuvua nguo.
Kivipi? Sijakuelewa bado.
Bosi, Mr. Kendrick kamsimulia mke wake mambo yetu yote tunayofanya. Na hapa ninapokuambia kila kitu anajua. Ambaye ni mwanangu mimi kanibwagia.
Mr. Kendrick.
Ndio mkuu.
Unajua nini? Unaona hii dunia ina mambo mengi sana. Endelea kuchuma dawa.
Yeye ndo Mungu alo hai, alo hai. Ninasema kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli wa kuabudu, maana ndiye muumba wa vyote tuvionavyo. Hapana, usiabudu miungu utakufuru, maana yeye.
Karibu Malkia.
Kwa mwenendo huu zidi kunifurahisha.
Usijali Malkia.
Na ukiendelea hivyo utakuwa rafiki yangu.
Hakuna chochote kitakachoenda kinyume na tulivyokubaliana.
Nashukuru kwa kuwa ulinielewa.
Nini?
Jamani, nimechoka.
Umechoka?
Nimechoka, hebu niachie kwanza.
Tujikaze kwa sababu unajua sio mbali na hapo barabarani, kwa sababu gari iko hapo tu pembeni.
Najisikia kuchoka.
Najua umechoka, pole.
Ungejikaza mama mdogo, mbona sio pale kufika barabarani?
Usio na wasiwasi. Pumzika kidogo basi, pumzika kidogo basi. Najua umechoka.
Si. Jamani, najisikia kuchoka sana.
Pole, pole, pole mama. Pole mke wangu. Ndio ya dunia.
Ila mume wangu, nikwambie kitu. Nataka tu leo nikwambie ukweli kabisa.
Niambie mke wangu. Usio na wasiwasi, niambie mimi nakusikiliza mke wangu. Tatizo nini?
Maisha mimi nimechoka. Najua ulikuwa haujui kama mimi ni askari. Nilikuja kwako kwa ajili ya kupeleleza maisha yote unayoyaishi kiujumla. Kwa sababu jamii tulikuwa tunashtuka. Kila mwanamke unayeoa, yani matukio yamekuwa mengi. Kila mwanamke unayeoa anakufa. Kila mwanamke unayeoa anakufa. Na mimi nikakubali, nikaona kweli nije tu angalau tujue ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye maisha yako. Kwa sababu watu wanakufa mara kwa mara, kila mwanamke unayeoa anakufa.
Unajua ni kweli unachokiongea uko sahihi, na mimi nipende kusema kwamba kwa sababu ili jambo limeshatokea na imeshakuwa hivi, sina budi kuwa muwazi kwako. Naamini kwamba kama haya imetokea kutokana na maisha yangu jinsi yalivyokuwa, mke wangu. Kiukweli yani kwanza najifikiria, natamani kuacha hii hali. Lakini hapa nikiacha kuweka kwamba sitakuwa na kazi, pesa aina yoyote wala shilingi, sijui majumba, sijui mali yote sitakuwa navyo, nitakuwa nitafilisiwa, hata mimi mwenyewe nakufa juu. Sasa natokaje hii issue? Natokaje katika janga kama hili mke wangu? Lakini hata hivyo mimi namshukuru Mungu, nimeongea na binti yangu. Tumeongea vizuri yote, tukajua kama tunafanyaje, lakini tutafikia stage, tufikie mwisho. Na ushauri wa binti yangu umenipa moyo na nimeamini kwamba nakuahidi kweli natoka kabisa bila shida, kwa sababu binti yangu kanipa mwanga na huo mwanga nimeuelewa. Au unasemaje binti yangu?
Ba mdogo, mimi sina cha kusema.
Ndio.
Ila mimi nataka nikusisitize tu kwa jinsi tulivyoongea jana. Sio ukubali useme sijui umechoka kwa sababu nimesimama mimi na mamdogo hapa.
Toka kabisa. Acha. Nafikiri.
Cha muhimu ni wewe, kama umeamua kweli kuachana na hivyo vitu, hebu msikize mamdogo anavyoongea. Mamdogo alikuwa kwako ni mpelelezi, askari kabisa. Kaacha kazi zake huko, amekuja kufanya kazi kwako ili tu ujue ukweli na kusaidia jamii. Lakini kama ameamua kukiri na kukuunga mkono wewe ili uachane na hivyo vitu na yupo tayari kuishi na wewe, kwa nini usiache? Mimi nakushauri uache kabisa hivyo vitu. Kendrick, mimi nataka nikwambie kuhusu swala zima la kubadilika.
Wewe ulishazoea kunidanganya kila siku.
Acha masiara, mimi niko serious.
Sema tu na shida na kitu nataka kuniomba, wewe niombe tu.
Unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuwa na kijiti cha muhogo. Mbali na mafunzo yote niliyokupa, kile kina uwezo wa kukupa nguvu ya kubadilika muda wowote na masaa yote unayotaka wewe.
Hapo sasa nimepata wazo mke wangu. Najua hapo utakuwa umenieleza ukweli kwa sababu sijakulazimisha. Sasa hicho najua kitafanya kazi, si ndio?
Sasa mimi nakudanganya?
Naomba nieleze sasa madhara yetu. Maana lazima kuna kitu na wewe kinakuzuru tu.
Kendrick.
Yaani ili nijue kwamba kama adui akifanya kitu fulani niogope au nimkwepe kwa namna gani. Lazima yani unifundishe kila kitu nijue najihamije.
Kitu ambacho sisi kinaweza kikahatarisha maisha yetu ni mafuta ya samli pekee. Ikitokea yamekugusa ama ukaisikia harufu yake,
Kwa hiyo hayo mafuta ya samuli pale tayari umeshabadilika kuwa nyoka.
hata hivyo ulivyo,
Ah.
ikitokea mafuta ya samuri ukasikia harufu au yakakugusa, hiyo tayari ni hatari kwa upande wako. Mfano wewe uje na mafuta ya samuri hapa, mimi unaweza ukaniteketeza.
Mm. Okay.
Hey.
Jamani. Eh.
Haya, sasa unacheka nini? Na ndo maana sikutaka kukuambia kitu chochote. Kwa hiyo naona umeniweza, sio?
Ah. Ah. Nisikilize mke wangu. Mimi nimefurahi tu kwa sababu nilikuwa na hamu ya kujua jinsi ya kubadilika kuwa nyoka. Yaani hicho kitu nilikuwa na usongo nacho. Sasa ni furaha tu. Sawa? Wala sikiliza sasa. Mimi na mimi nataka nitimize ahadi mojawapo kati ya ahadi hizo nne. Ya tatu nilikuahidi. Sasa moja naanza. Gauni jipya au nikuchukulie kitenge au kwenda beach. Chagua.
Unataka unikusheni ambayo unanipeleka bichi, nipeleke.
Sasa mke wangu, takupeleka beach.
Ndio tunaenda leo, utanipeleka lini tena?
Sawa, we twende tu.
Sawa, kajiandae.
Mke wangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na nimeenda mpaka kwao sijamkuta, lakini pia wazazi wake wanasema wampati kwenye simu. Kwa hapa nafikiria tu niende polisi tu nikatoe taarifa.
Haina haja ya kwenda huko. Mke wako naye mimi.
Ulimchukua lini?
Pasi kujua, lakini kaa ukijua mke wako naye mimi kwangu.
Kama ni hivyo, nashukuru sana Malkia, asante sana kwa hilo, na naamini sasa naenda kuwa mshindi.
Ni kweli niliamua kumchukua kwa sababu nilikuwa naona anatusumbua kwenye kukemea maombi kila kitu, lakini nikaamua nimbebe.
Kubwa zaidi, nashukuru sana kwa msaada wako, kwa sababu ilikuwa changamoto.
Karibu. Vipi mambo yako yanaendaje?
Mambo yangu yanaenda vizuri, miradi yote imesimama, kila kitu kiko sawa. Umeamua kututembelea duniani?
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Asante madam.
Karibu.
Nashukuru sana. Madam, nimekuja hapa na ombi. Ombi langu kubwa ni kuhusu yule mwanamke wangu, kwa sababu mpaka sasa hivi yule mwanamke wangu kaisha kubaliana na mimi na kaisha nielewa mimi. Sasa mimi ombi langu nikitaka unisaidie kitu kimoja, uniombee kwa Malkia niweze kubadilisha, nimwache yeye, nitafute damu ya mtu mwingine, kwa sababu tayari yule mwanamke aishaniambia ukweli wote kuhusu yeye. Kutokana na kwamba ametoka kuja kwangu, kumbe alikuja kuwa kwani ni askari, alikuja kunipeleleza, lakini bahati mbaya, bahati nzuri, yale yote ameyaacha na ameamua kuwa na mimi pamoja kama mme na mke. Sasa naomba unisaidie kitu kimoja tu, nitafute damu ya mtu mwingine ili yule mwanamke, kwa sababu ameshanisikiliza mimi, yuko karibu na mimi, yuko upande wangu, nimwache ili niweze kuwa naye, kwa sababu tayari nishaanza kumpenda madamu wangu. Naomba unisaidie kwa hilo.
Hata wenzako walikuja kama wewe, na maombi haya hatukukubalia, na una bahati umekuja umenikuta mimi. Malkia akikuta hapa anaanza na wewe. Naomba utoweke mara moja.
Asante Malkia, madam.